Miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi ni kama umri wa kijana kuelekea umri wa mtu mzima. Ni miongoni mwa vyama vichache vya ukombozi ambavyo bado vimesalia madarakani. Ni chama kilichoshiriki kupigania uhuru kwa nchi nyingi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Hata hivyo, yapo maoni ya wanazuoni wanaona ipo haja ya chama hiki kwa sasa kujiweka karibu na vijana.
Kizazi cha sasa hivi ni kina watu wengi zaidi kuliko kizazi kile cha wakati CCM inazaliwa na inashika dola na imekuwa chini ya mfumo na nchi iko chini ya mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado hakijaweza kugusa kwa kiasi kikubwa kizazi hiki cha sasa ambacho ni cha Gen Z, lakini kwa kiasi fulani hata hao wenyewe wa Gen Z huenda hawafurahiwi sana na hali ya siasa ilivyo, lakini utaona kwamba kwa kiasi kikubwa chama hiki kinabebwa na historia ya kundi kubwa ambalo lilikuwepo wakati huo.
Chama kinahitaji kuwa na programu ya kuwaendeleza vijana, na ziko juhudi nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika kuwashirikisha vijana, kuwa involve katika siasa, kuwapa nafasi za uteuzi, nafasi za kuchaguliwa, na vijana lazima wafahamu historia hii ni pana.
Mbali na wanazuoni hao, wanachama nao wa Chama cha Mapinduzi wameeleza ya kwao.
Chama chetu ni imara. Lakini jambo la pili linalofanya iwe imara, ilani ya chama imetekelezwa ipasavyo. Kutoka elimu, madarasa yamejengwa mengi sana kila kata.
Kwa kipindi hiki chama kimeimarika vizuri sana, sababu tumejipanga vizuri kuanzia ngazi za vijiji, tumeweza kushinda kwa kishindo kwa asilimia karibia 99.
Chama kiko imara kwa maana ya pili, kwa maana kinafanya zile kazi za kisiasa za mara kwa mara.
Chama hiki kikongwe kwa mwaka huu kinaadhimisha miaka 48 tangu kuzaliwa kwake, huku kikiendelea kushinda chaguzi zote 6 za uraisi tangu kuanzishwa kwa vyama vingi mwaka 1992. Katika historia ya chama hiki kumekuwepo na wenye viti Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1977 mpaka mwaka 1990, Alhaji Ali Hassan Mwinyi mwaka 1900 mpaka mwaka 1996, Benjamin William Mkapa mwaka 1996 mpaka mwaka 2006, Dr. Jakaya Kikwete mwaka 2006 mpaka mwaka 2016, Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Na sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwanamke wa kwanza katika historia ya nchi hii kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.